Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu, Qur'ani.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bik. Kwa siku nyingine tena tumekutana hapa katika kipindi kizuri cha Qur'ani na Maisha. Walillahi alhamdu, Allah ametukutanisha tena katika siku nzuri tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sisi ni wazima wa afya, hofu kwako kama una mtihani yoyote, Allah akupe subra na aendelee kukupa imani. Upo katika kipindi cha kupimwa imani yako, basi Allah atakutia nguvu na wewe utarudi katika hali yako ilivyokuwa. Karibu, ikiwa leo ni siku nyingine nzuri, tunaendelea na kipindi kizuri kama ambavyo nimekuambia awali, Qur'ani na Maisha. Tumeishia katika kipindi kilichopita, tulitazama suala zima la elimu na nikakuahidi kwamba tukirejea bado tutaendelea kugusa, kwa sababu tulipata elimu kuhusiana na Adamu alivyopelekwa peponi. Kumbe lengo lilikuwa ni kupata elimu, lakini tumepata kujua kwamba hakuna elimu yenye sunna, elimu zote ni faradhi, ni wewe kuona ni faradhi ya namna gani. Haya yote tumepata tukiwa na mwalimu wetu, jembe letu, shekhe letu, Sheikh Muharram Mwaita, Allah atuwekee. Na leo tupo naye tena hapa katika siku nyingine nzuri, na tunaamini kwamba Qur'ani ni mwongozo, kwa hivyo tutapata yale yote yaliokuwa mazuri. Sheikh Muharram, ni siku nyingine tena tumekutana tena hapa katika Masjidi ya Anbiyai katika kuzungumza yale yote yanayohusiana na Qur'ani yetu sisi kama Waislamu na ulimwengu kiujumla. Mara ya mwisho hapa ulitupa faida kuhusiana na kile sababu ya Nabii Adam kwenda peponi. Mimi nimeichukua ile Sheikh na nimekuwa mtu mzuri. Na mimi Sheikh nina tabia moja, nikishakijua kitu siache kukizungumza na kimeza kweli kweli. Kwa hiyo alhamdulillah, tunakushukuru, Allah akuhifadhi sana Sheikh. Tumerudi tena katika elimu na hapa leo kwa kumaliza, kuna maswali kadhaa ningependa watazamaji wajue. Kuna baadhi ya elimu tunaaminishwa ama tunazisoma kuwa, mfano kwenye uumbwaji tunaambiwa kama sisi tulikuwa sokwe, na ni elimu ambayo tunaisoma. Kwa hiyo bila shaka Sheikh, hebu tupitishe, je, ni sahihi ama Uislamu kuna baadhi ya elimu sisi kama Waislamu tunatakiwa tuzidadavue na tuziache, sisi tuendelee kusimama katika Qur'ani ama ikoje? Karibu Sheikh kwenye elimu hii hususan. Sheikh Muharram, wewe ulikuwa sokwe kabla ya kuwa hivyo, ulianzia kwenye sokwe.
Subhanallah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, ma ba'd.
Naam.
Sheikh Ayubu, kusema kwamba kuna elimu zinazosema kwa mfano zinazozungumzia uumbwaji na nini, mimi nafikiri elimu kama elimu, hakuna elimu ambayo si sahihi. Kama imepitishwa kwenye hii dunia kwamba ni elimu, basi itakuwa elimu. Labda uchawi.
Uchawi.
Uchawi ndio sio elimu, lakini elimu nyingine zote ni elimu na ni elimu sahihi. Tatizo ni kwamba kunakuwa na baadhi ya nadharia ambazo si sahihi zilizoingizwa kwenye hizo elimu. Sasa hapa ndipo ambapo Muislamu anatakiwa kuwa makini anaposoma fani mbalimbali ambazo chimbuko lake ni utafiti. Lazima awe makini, kila kinachovumbuliwa akipime kwa mizani ya Uislamu. Hili ndio jambo ambalo kwa kusema kweli pengine Waislamu hizo siku za nyuma walizembea kidogo, mpaka zikaingizwa nadharia za kwamba binadamu ni alianza kuwa sokwe, baadaye akabadilika kidogo kidogo. Mbona hayabadiliki kama sokwe? Alibadilika mara moja tu. Si hapo sasa hivi. Mbona hayaendelee kubadilika? Haiwezekani eti sokwe libadilike mara moja alafu haya yalobaki leo hayabadiliki.
Kama huo uwezekano wa kubadilika angebadilika na zama hizi.
Angeendelea kubadilika. Sasa hizo ni nadharia ambazo ziliingizwa ambazo si sahihi. Ilipaswa Waislamu mapema kabisa wazichambue na wazitoe kwenye hiyo fani. Lakini si hilo tu, kuna nyingi. Nafikiri watu wanaambiwa kwamba jua halitembei, si ndio?
Halitembei. Naam.
Sijui ardhi ndio inazunguka kwenye muhimili wake, alafu na kwenye nini sijui, lakini jua liko pale pale limenini.
Inazunguka kwenye mwili. Naam, naam, naam. Liko pale pale, yes.
Lakini Qur'ani haisemi hivyo. Qur'ani tokea imeshuka inasema jua linatembea. Baadaye watu wanakuja kukubali kwamba jua linatembea.
Wanasadiki sasa.
Maana yake Waislamu watakiwa wakati ule ule nadharia inaletwa waseme huu ni uongo hadharani.
Ingepingwa hadharani.
Kwa hiyo cha msingi Muislamu ndio hilo tunasema lazima hii elimu ya mwongozo ambayo ni lazima faradhi ain, lazima Muislamu aijue. Hii ndio itakayomlinda Nadharia zozote za upuuzi upuuzi zitakazokuja kwenye fani nyingine za kielimu, anaweza kuona kwamba hapa hapana, hii si sahihi, hii itangulie lazima, sawa.
Kwa hiyo hii itangulie hii.
Lakini kusema kwamba kuna fani fulani tusiisome ni labda uchawi, lakini fani nyingine kwa sababu inasomwa na Kenya kule kuna mtu mmoja kwa alikwenda kusajili chuo, anataka kuanzisha chuo cha uchawi.
Uchawi nao ni fani. Kwamba watu waende wakashi.
Hey, na mtaala akapeleka mtaala na nini sijui.
Ulipitishwa? Sawa, kwa hiyo maana yake elimu zote sisi kama Waislamu, ila tu tuzidadavue kwa sababu tutakuwa na msingi wa Qur'ani.
Naam, kabisa kabisa, msingi wa mwongozo lazima tuwe nao ili tuweze kurekebisha nadharia mbovu na ambazo sio sahihi kabisa.
Sawa sawa. Sawa sawa. Moja kati ya changamoto pia tuliokuwa nayo sisi Waislamu, Sheikh na utatusaidia, ni kuhusiana kubagua hizi elimu. Kuna baadhi ya watu elimu ya sekula haiipi nafasi. Yaani kuna mtu, kuna mzazi yeye mwanae ana juzuu 30 kichwani, anazo hadithi karibia elfu ngapi kichwani, lakini suala zima la elimu ya sekula kwake sio kipaumbele. Mzazi wa namna hii anamtendea haki mtoto wake, akimwaminisha tu kwamba hii elimu nyingine manufaa yake ni hapa hapa duniani, lakini elimu hii ya akhera, maana ndo tunavyoita, itatunufaisha huko kwa Allah tabaraka wa taala.
Kwanza tubadilishe fikra za watu. Hakuna elimu ya akhera,
Tusiite hivyo
hakuna elimu ya akhera, hakuna. Elimu zote za duniani
Sheikh, tunaita elimu ya akhera
ni majina tu, elimu zote ni za dunia, hakuna elimu hata moja ya akhera. Elimu ya akhera ni ipi?
Qur'ani, hadithi, sira.
Qur'an inaenda kusomwa akhera?
Yaani wanamaanisha ndo sababu ya kufika huko kwa usalama.
Hapana. Sababu ya kufika kwa usalama ni ibada, na ibada unaweza ukaifanya hata kwa geography.
Okay. Kwa hiyo tutoe huo mtazamo.
Huo mtazamo uondoke kabisa. Kuna swala la istilahi. Istilahi unajua?
Istilah, tufundishe, tunasoma soma.
Istilahi katika tunavyosema sisi kwenye lugha ya Kiarabu, istilahi ni makubaliano ya watu katika, hasa kwenye majina, kwamba tunaweza tukakubaliana mathalan jambo hili tuliite hivi. Inawezekana hili jina sio lake, hili jina la kitu kingine, kitu tukalichukua hili jina tukalipachika hapa. Kwa hiyo makubaliano yetu kwamba hii kitu tutakiita hivi inaitwa istilahi. Sasa wanasema kwamba la mushahata fil istilahi. Kwenye swala la istilahi hakuna kugombana. Istilahi inaweza ikawa yoyote ile. Kuna zamani kulikuwa na istilahi ya elimu ya dunia na elimu ya akhera, hiyo unayosema.
Naam.
Hii ni istilahi tu kwamba watu wamekubaliana hizi fani zinazungumza, fani za muongozo, Qur'ani, namna ya kuswali, namna ya kufunga, namna ya kufanyaje, hizi zinaitwa elimu ya akhera.
Elimu akhira.
Alafu elimu dunia ni hizi geography, science, sijui nini na vitu vingine.
Sekula.
Lakini pia kuna istilahi nyingine hapo hapo. Kuna istilahi ya elimu dunia, ni elimu ya falak, ya uchawi ile. Sawa eh?
Na.
Kwa hiyo istilahi ziko nyingi. Sasa istilahi sio tatizo. Tatizo ni akili zetu zinakaaje kwenye hizi elimu. Sasa hivi kuna istilahi nyingine imekuja, tumeitaja hapa kwenye vipindi hivi vilivyotangulia. Istilahi nzuri sana. Yaani mimi mwenyewe naipenda kwamba kuna elimu ya mazingira na elimu ya mwongozo.
Imekaa vizuri.
Hii pia ni kugawanya elimu. Zamani hii ya elimu ya dunia na elimu ya akhira ilipigwa vita kwamba Waislamu wanagawanya elimu. Lakini hata hii pia ni kugawanya elimu. Kugawanya elimu sio tatizo. Tatizo hizi elimu tunaziangaliaje? Tushazigawa, tunaziangaliaje?
Mtazamo sasa
Mtazamo. Swala ni mtazamo, tunaangaliaje hizi elimu? Lakini ukiangalia kwa uhalisia wa Uislamu kuhusu elimu, elimu ni kitu kimoja. Dude moja kubwa hivi ndio linaitwa elimu. Ndani ya hilo dude kubwa kuna zimegawanyika, na kilichogawanya huko ni fani za elimu, na hizo zitaendelea kuja siku hadi siku, kila siku zitakuja fani nyingine.
umegawanyika sasa.
Lakini hilo dude hilo ndani kuna tauhidi, sawa eh? Ndani kuna fiqhi, ndani kuna sira, ndani kuna sayansi, ndani kuna biology, ndani kuna nini. Ni hilo dude lote hilo linaloitwa elimu. Kwa hiyo mgawanyiko wa elimu kwa uhalisia kabisa uko kwenye fani, kwa maana kila fani moja inazungumza kitu maalum, sawa.
Nakuelewa.
Na hata hizi fiqhi, hadithi, sijui nini, hizi pia wakati wa Mtume hazikuwepo.
Manake zimewekewa utaratibu.
Ni mgawanyo huu umekuja kulingana na elimu kila inavyo watu ulimwengu unavyopiga hatua, watu wanazigawanya hizi elimu. Masahaba walikuwa wakinywa kila kitu. Qur'ani ipo kama ilivyo, lakini hizo hadithi kwa neno hadithi pia ilikuwa hakuna. Ni mafundisho ya Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sawa? Ambayo lugha sahihi na lugha pana ya mafundisho ya Mtume ndio sunna. Yaani ile mwenendo wa Mtume wote alivyokuwa akiwaelekeza watu, naye mwenyewe akiishi, akizungumza na watu, yote ile kwa ujumla wake inaitwa sunna. Baadaye ndio yakaja kazuka haya majina ya hadithi, fiqhi, aqida, sijui nini, haya yote yamekuja kuzuka. Lakini na ndio maana utakuta hata kuna baadhi ya wanaochuoni wa zamani elimu zote kwa wanaziita fiqhi
Zote.
zote, kwa sababu neno fiqhi katika lugha ya Kiarabu lina maana ya ufahamu. Kwa Imam Abu Hanifa aliandika kitabu akakiita Al-Fiqhul Akbar. Humu ndani kaingiza kila kitu, tauhidi nini, kila kitu kimo ndani, inaitwa Al-Fiqhul Akbar.
Sira ipo mo.
Sasa elimu kama elimu, vyovyote tutakavyofanya tukaigawanya kwa majina, kwa nini, kwa nini, mi sioni tatizo. Tatizo mtazamo wetu kwenye elimu. Ayubu, najua nataka kunikatisha.
Hapana, tumalizie. Ukishanitaga jina mimi nashtuka, kuna kitu kinakuja.
Naam. Sisi tuna fiqhi. Fiqhi inakufundisha namna gani utaswali, namna gani utafunga, namna gani utajitoharisha, namna gani utahiji, namna gani utatoa zaka, namna gani utafanyaje.
Utaoga.
Sawa? Lakini ziko fani nyingine ambazo zinatufundisha namna gani Ayubu akiwa na homa tutajua kwamba ana homa, tutamtibu vipi. Sawa? Hii nayo ni fani.
Au unataka kwenda kuhiji, utasafiri vipi kufika?
Utasafiri vipi? Na ndio maana Imam Shafi katika kuelezea elimu, yeye aliangalia kuna elimu aina mbili, fani mbili hizi, asema hizi ni muhimu sana. Yaani akazifa kama ndio elimu peke yake, lakini kutokana na umuhimu wake akasema ilmu ni elimu mbili, alilmu ilmani, ilmu alfiqhi liladyan wa ilmu tibbi lilabdan. Asema elimu ni elimu mbili, elimu ya fiqhi kwa ajili ya dini, yani kutekeleza ibada na nini, na ilmu ya tibbi, elimu ya utabibu kwa ajili ya mili, kutibu magonjwa, udaktari huo.
Udaktari.
Huyu ni Imam Shafi rahmatullahi alayhi.
Sheikh, tutarudi, muda umekwenda sana, naona hali ananivuta shati.
Kwa elimu haijaisha.
Elimu haijaisha, tutarudi hapa, tunakwenda mapumziko mafupi. Tukirudi hapa tunakuja kuangalia kama tutamaliza inshallah. Kama nitakuwa nina mengi ya kutaka kufahamu kwa niaba yako, basi tutaendelea na kipindi kijacho, lakini kwa sasa hivi tuende mapumziko alafu tutarejea.
Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu, Qur'ani.
Naam, baada ya mapumziko mafupi tumerejea sasa na tunaendelea na elimu. Kwa hiyo Imam Shafi yeye anaamini kwenye haya mawili.
Yani umuhimu, yani anaangalia uzito yani kwa sababu yani wajua huko zamani kulikuwa hakuna mambo mengi.
Anaamini umuhimu, kipaumbele, uzito, daktari,
Sawa eh? Swala alikuwa ni watu wamwabudu Mwenyezi Mungu, lakini wakiumwa wapate tiba.
Maanake wawe na afya njema.
Kwa hiyo fiqhi na utabibu. Hizi fani nyingine ya kuendesha ndege, kwa hakuna ndege wakati huo,
Ama waandishi, kulikuwa hakuna vyombo vya habari kama hivi.
hakuna vyombo vya habari. Uandishi wenyewe walikuwa wa kizamani ule wa mashairi na nini, hata ujenzi wa nyumba, kwa maana uhandisi ni ujenzi wa kizamani, mtu yoyote anajenga nyumba yake, sio lazima ukamtafute fundi sijui aje afanyeje hizi nini hizi.
Kwa hiyo kwa maana hivyo, shekhe, mzazi ambaye anabagua hizi elimu hamtendei haki mtoto wake.
Anafanya kosa kubwa sana, kwa sababu na si mtoto tu, anaukosea Uislamu kwa ujumla wake, anaukosea Uislamu. Mimi mara nyingi Sheikh Ayubu, haya maneno mimi ninapoyazungumza kwa kusema kweli nazungumza kwa uchungu mkubwa sana. Yaani leo hii kama kweli anaweza kutokea kijana au Muislamu tena ambaye pengine wanaambiwa kasoma, alafu awe eti anakataza watu wasisome elimu hii, fani hizi nyingine za elimu, huyo atakuwa mwenda wazimu Sheikh
Na dunia inabidi mshangae kwa zama hizi.
kabisa. Na watu ambao mimi nimetajiwa, mimi siku zote nimekataa kabisa kwa fulani, mimi siwezi kukubali kwamba anaweza kukataza jambo kama hili hata siku moja, sijawahi kukubali. Sijui, labda nije nimsikie, labda nije nimsikie mwenyewe.
Unaambiwa fulani anakataza. Kwa nini ukubali sasa?
Mimi najua ana akili, mimi namfahamu, akili yake ni nzuri, hawezi kusema maneno ya kijinga haya. Naomba watazamaji wanisamee kwa maneno makali haya.
Anazushiwa. Kwa hiyo inawezekana
Watu wanamzushia au watu hawaelewi. Wajua mtu anaweza akazungumza vitu kwa vipaumbele, watu wakachukulia kwamba bwana amesema hiki hakifai, kinachofaa ni hiki.
afu watu wasimuelewe.
Lakini leo Ayubu, Allahu musta'an, Ayubu, sisi sote tumeoa, sawa? Na kama tumeoa, inawezekana mke wako akawa mjamzito, si ndio? Akaenda hospitali, aenda hospitali anatibiwa na nani?
Hiyo sehemu inaniumaga hiyo Sheikh.
Umepiga kanzu yako mwenyewe na koti lako, koti umeliweka hapa, unaenda na mke wako kavaa hijabu mpaka na soksi, alafu anafika sehemu anaambia baba tusubiri hapo, unaweza kuingia.
Tena uruhusi kuingia chumba cha daktari.
Anaingia huko na anaingia na mwanamume. Hivi kweli kwa Muislamu mwenye akili,
Mwana mwenyewe kidali hivi anatoka na mwili mkubwa kuliko wewe.
Kwa Muislamu mwenye akili, achilia mbali elimu, Muislamu mwenye akili anaweza kusema kwamba watoto wa kike wetu wasisome udaktari, watoto wa kike wa Kiislamu wasiende kusoma?
Subhanallah. Huyo atakuwa sio tamamu.
Sasa kuna masala mtu anaweza akazungumza masala ya ufisadi kwenye vyuo, anaweza akazungumza miundo, yani mifumo iliyokuwa si sahihi. Hii ni haki yake kuzungumza, lakini sio mtafsiri kwamba wewe amekataza watu wasisome.
Maana mtakuwa mjamuelewa.
Hamjamuelewa. Kwa hiyo na kama yupo anayesema hivi, huyo atakuwa hana akili, huyo anatakiwa atengwe kabisa. Kama yuko mtu anakataza, kwa sababu kuna wengine wanachokisema kwamba mtu anajaribu kuangalia kwamba kuna mafisadi kwenye vyuo vikuu, watoto wa kike wanaosoma kwenye vyuo vikuu, sijui wanachanganyikana na wanaume, sijui wanafanyaje, sijui huko mahosteli kuna uchafu, sijui nini. Kweli, kweli, kweli kabisa, hakuna asiyejua kwamba vyuoni kuna uharibifu.
Tunakubali yote
Lakini kuvumilia uharibifu huu wa watoto kwenda kusoma chuoni, tukajaribu kutafuta kila njia za kudhibiti hiyo hali kwa kuzungumza na mamlaka, kwa kufanyaje, halafu na ile ya kule ambayo ile haina kificho, yani iko wazi kwamba mama anaondoka anakwenda kuvua nguo kwa mwanamume,
ambaye sio halali yake.
sio halali yake. Hapa hata usijaji kwamba ni Muislamu ama sio Muislamu, ni mwanamume tu, ni mwanamume ambaye sio mahramu yake, anaenda kuvua nguo.
Sheria inamkataa.
Ukizungumza hicho mtu anazungumza ile ni dharura. So dharura iko kule, huku kwa wanafunzi kusoma hakuna dharura.
Iweje kule iwepo huku isiwepo.
Kwa hiyo tukubali dharura ile iendelee, tuondoe huku, yaani watoto wasisome, tubaki na dharura ya watoto wa kike kwenda kuvua nguo kwa wanaume, au tukubali na huku nao kuna dharura ya mchanganyiko, watoto wachanganyike, ili mradi wasome, waje waokoe hii dharura, zitakuja kuondoka zote.
Hii ndo bora zaidi.
Sasa kuna vitu unatakiwa viangaliwe. Ndio maana tunasema kama kuna mtu anawakataza vijana wa Kiislamu wasisome kwenye fani hizi nyingine, kwa sababu kweli huyu mtu ni adui sio wa watoto wake, huyu ni adui wa Uislamu kwa ujumla wake, atakuwa atengwe.
Anatakiwa atengwe.
Lakini hii nayo haikatazi mtu kuzungumza mafisadi yaliyopo kwenye vyuo vyetu.
Sio kwa vile unataka uizungumzie elimu.
Sio kwa sababu tunataka kuna dharura lazima watoto wetu wasome tuje tuokoe hii hali, maana yake tunyamaze turidhike na hali iliyoko. Hapana, hali ni mbaya kweli. Kuna watoto wa Kiislamu ambao wana misimamo, wamesoma kwa shida. Mtu akikueleza namna alivyokuwa anakutana na vituko anasema ni balaa. Anaishi mtu kwenye bweni usiku, bweni lote watu wote wanaondoka, anabaki yeye peke yake.
Mavioni kuna balaa Sheikh.
Watu wakirudi na machupa ya pombe, yeye anabaki analia tu.
Huyu ana akili anajitambua.
Ana akili, anajitambua,
Sio kwa na akili ndo anaingia kwenye mkumbo.
ndio anaingia kwenye mfumo taratibu. Sasa haya lazima yazungumzwe, sio kwa maana kwamba kwa sababu tunasema kuna dharura ya watoto wa kike wasome ili tupate madaktari wengi wanawake. Kwa sababu Sheikh Ayubu, swala la mwanamke kwenda kuvua nguo kwa mwanamme, hili swala sio la Waislamu peke yake. Kwani huyo Mkristo anaridhika mke wake akavua nguo mbele ya mwana?
Hakuna mtu ambaye anaweza karidhia hata sio kwa na dini.
Kwa hili ni swala la kibinadamu. Kwa hiyo ni kwamba watoto wa kike wasome, Waislamu wasiokuwa Waislamu wasome kwa wingi, ili na mimi ninaamini madaktari wakiwepo wa kutosha Wa kuhusu wanawake. Kila hospitali itatafuta daktari wa kike kwa ajili ya wanawake.
Na kama zitakuwa private watapata sana watu.
Ndio. Kwa hiyo ni Sheikh Ayubu, mtu anayekataza watoto wake wa kike ama wa kiume kusoma hizi fani hizi nyingine atakuwa anaudhulumu Uislamu
Na dunia kiujumla.
kabisa. Na hatukatazi nafasi ya mzazi kumshawishi au kumshauri mtoto wake kwamba labda elimu fulani au fani fulani ni bora, lakini sisi tunasema fani zile za mwongozo zote hizi ni za lazima.
Hakuna kukwepa hapo.
Hey. Na mimi nafikiri njia bora kabisa kwa mzazi, mpe mtoto wako misingi ya elimu ya mwongozo na elimu ya mazingira. Hizi elimu sisi kuna za msingi alafu kuna za kuendelea. Kwenye kuendelea mpe uhuru.
Kwa maana yeye mwenyewe sasa akishakuwa
Atachagua kwamba bwana sasa mimi nibobee wapi. Anaweza kama acha mimi nibobee kwenye Qur'ani bwana. Mpe uhuru wake. Hasa ambaye mimi nabobea kwenye uhasibu, mpe uhuru wake.
hapo napo Sheikh, kuna changamoto hapo kwa kumalizia. Wapo wazazi wanalazimisha fani za watoto wao. Yaani Sheikh Muharram unataka mwanao lazima awe daktari. Hali ya kuwa mtoto hobi yake ni kuwa mwandishi.
Hili nalo ni tatizo, japokuwa ushauri wa baba upo, ushauri wa wazazi upo, na wakati mwingine hawa watoto wetu tunaweza tukasema wakati mwingine kwamba yani kipaji chake sijui kiko huku, wakati mwingine sio kweli. Wakati mwingine tukafuata tu mkumbo na yeye.
Wa watu wamesoma.
Yeye kaona wanafunzi wenzake wengi wanasema anataka kuwa madaktari na yeye anataka kuwa daktari. Lakini hakujiangalia kweli ndani kwamba yeye kweli ana udaktari upo.
Udaktari upo.
Sasa mzazi, wewe kama mzazi, kama uko makini, mtoto wako utamjua. Wewe mtoto wako kutwa anafungua fungua viridio, anafungua fungua visimu, wewe unampeleka kwenye udaktari.
Huyo fundi huyo.
Umpeleke kwenye computer science huko akaenda kanini.
Huyo fundi umeme. Huyo fundi umeme.
Sasa wazazi wana ruksa au wana nafasi kubwa ya kuwashawishi na kuwashauri watoto wao, lakini nao wasiwalazimishe. Na pia ikiwezekana wazazi wawachunguze watoto wao wanaelekea wapi, kule alikogundua ajaribu kumshawishi huko, lakini baada ya msingi wa elimu ya muongozo.
Haya mengine ndio yafuate.
Hayo mengine ndio yafuate. Hii lazima.
Sawa sawa. Shukran sana Sheikh, shukran sana. Lakini pia mtazamaji wa Africa TV2 tukushukuru wewe pia tulioweza kuwa nawe tangu kipindi ambapo kimeanza mpaka sasa tunafikia tamati. Lakini shukran pia kwa timu nzima, Shamsi Nyamoga, Ali Mapande pamoja na Swaleh. Wote hawa walikuwa nyuma ya kamera kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa, bila kumsahau dereva wetu ndugu yetu Aziz. Shukrani sana pia, Allah akujalie kila la kheri. Ali huyu. Kwa niaba ya timu nzima tukushukuru. Tutakutana tena Allah akijalia muda na wakati kama huu, tukiwa na vipindi vingi vizuri. Kuna mambo mengi mazuri yanakuja katika Qur'ani na maisha. Usiache kutazama Africa TV, kwani Africa TV ni mwongozo wa maisha. Kwa heri, endelea kufuatilia vipindi vizuri vinavyofuata kutoka hapa kwetu. Wa ila liqa, maasalam.
Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani